Tuanze taarifa zetu za NTV jioni, na ni taarifa ya tanzia ni kwamba alifariki siku moja tu baada ya kudaiwa kuchukuliwa kwa nguvu kutoka nyumbani kwake na kudungwa sindano na wahudumu wa hospitali inayosemekana kutekeleza maagizo ya mumewe. Aidha, familia ya Susan Njoki, mwanzilishi wa Toto Touch, inasema alikuwa anaendelea vyema wala hakuwa na shida yoyote ya kiafya, japo awali aliwahi kupambana na msongo wa mawazo. Susan Waweru anatuelezea kuhusu taarifa hii ya majonzi ya Susan Njoki wa Toto Touch.
Yote yalianza kwa simu ya dharura ambayo sasa inatazamwa kama kilio cha mwisho kutoka kwa Susan Njoki, mwanzilishi wa shirika la Toto Touch. Katika simu hiyo, Susan alimweleza dadake kuhusu watu waliokuwa wamefika kwake Jumatatu mchana kumkamata.
Sistangu jana kukiwa saa 7:30 alinipigia simu akaniambia kuna watu wamekuja akiwa kwa bedroom, wakakuja wakamshika wakamwambia wametumwa na Dr. Onyancha, ati anafaa adungwe sindano na apelekwe hospitali.
Kwa mujibu wa dadake, Susan alivutwa kutoka chumba cha kulala, akapelekwa sebuleni na kwa nguvu akadungwa sindano mbili bila kuihiari na kisha kupelekwa katika hospitali ya Chiromo. Ila masaibu hayakukomea hapo.
Sistangu akaniambia ati vile alidungwa kwa nyumba akafurutwa akadungwa hizo mbili, bado venye alifika hospitali bado akashikaniwa tena akadungwa zingine mbili na hajui ni za nini, hata hamwambii.
Familia inaeleza kuwa Susan hakuwa na dalili zozote za kiafya.
Hajakuwa na shida, hata kama anaambiwa ati anaendaga kuona Dr. Onyancha last week, wachana na hii wiki hiyo ingine, alikuja kwangu Thika Ng'araria na kulikuwa na women conference.
Inadaiwa Susan alinyang'anywa simu alipowasili hospitalini na kuagizwa kufuta chapisho alilokuwa ameweka kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook kabla ya kuchukuliwa.
Venye aliingia akaandika FB ya kwanza, alinyang'anywa simu, akaambia you should delete this enye umepost kwa FB, akaogesha simu chini. Sasa wakamnyang'anya simu zote.
Kile kinachozua shaka zaidi kwa familia ni jinsi alivyochukuliwa kutoka nyumbani kwake kwa barua ya ruhusa iliyotiwa saini na mumewe.
Sisi tulipigiwa simu kitu ya kwanza tulienda kwake, anaishi Kileleshwa hapo karibu na Bustani Villa. Tukaenda tukauliza gateman, sistangu wako wapi? Juu ananiambia hata hajui yako wapi. Akasema ndio hii note ilikuwa imeandikwa Alois Ngure amekubalia watu hawa wakujie sistangu ati apelekwe hospitali ako mgonjwa.
Mwenyewe hata kama amekuwa na depression for a long time, yeye anajuaga control depression yake, so ajui kwa nini ameletwa hapa na bado ako under medication, alikuwa na hizo dawa.
Walipoenda kumuona Susan hospitalini, walikatazwa kuingia kwani hawakuwa na ruhusa ya Alois Ngure, mumewe Susan.
Kukuja kwa gate niliambiwa na soja aliniambia juu walinijua jana, akasema hakuna kuingia hapa mpaka mzee wake Alois Ngure apeane permission. Nikapigia Alois, hakuchukua simu.
Lakini baada ya muda mfupi walijulishwa kuwa Susan Njoki amefariki dunia. NTV imewasiliana na hospitali ya Chiromo kwa kauli rasmi, lakini hadi kufikia sasa hakujatolewa majibu yoyote. Kufuatia tukio hilo, familia ya Susan imetoa taarifa katika kituo cha polisi cha Kabete. Daktari mhusika na mumewe Susan wanachunguzwa na wapelelezi wa DCI. Susan Waweru, NTV.